Usira Khubaib bin Khadi. Khubaib ni sahaba wa Mtume Muhammad. Khubaib ameweka rekodi katika Uislamu. Khubaib akamwaga Nabii, ya Rasulullah, mimi naenda Maka. Khubaib akapanda farasi akaja Maka. Alipofika njiani, Khubaib akazuiliwa na Makuraishi, makafiri wa Maka. Kipindi kile hawajasilimu, wakamzuia, wakamwambia Khubaib, sisi tumekuwa tukimtafuta Muhammad kwa muda mrefu, tumemtegea sana hapa hatujampata. Wewe umejitokeza, basi wewe leo ni chakula chetu. Tutalipiza kisasi cha wale ndugu zetu wote ambao wameuliwa na mtume wako Muhammad. Leo tunataka tukuue wewe mtu mmoja, kwa sababu tuna maumivu ya ndugu zetu ambao wameuliwa na mtume wako. Khubaib akasema, mimi sina wasiwasi, nyinyi mnataka mniue mimi kwa ajili ya mtume, kisasi chenu kwa mtume mnataka mlipizie kwangu, ndio. Akasema basi mimi siogopi, niko tayari kufa kwa ajili ya mtume. Khubaib akakamatwa, Makuraishi wakamshika Khubaib, wakaja naye sherehe kubwa, wanashangilia njiani, wanakwenda kumuua. Wakafika pahala jangwani, wakatafuta sehemu, wakafunga kitanzi. Walipofunga kitanzi, wakataka wamtundike Khubaib. Khubaib akawaambia, sikilizeni, nyote hapa ni makafiri, najua mnataka kuniua, sina wasiwasi na siogopi kufa, lakini naomba mnipe nafasi ni swali rakaa mbili kwa ajili ya Allah kabla sijakutana naye. Wakamwambia, wewe hata kama mia swali, lakini leo unauliwa. Khubaib akaswali, akasujudu sijida ya kwanza, sijida ya pili. Jamaa akafikiria, nikiendelea kusujudu hapa hawa makuraishi watahisi mimi naogopa kufa, na leo siogopi kufa kwa ajili ya mtume. Khubaib akaamka, kaambia, nimeshamaliza kuswali, fanyeni mtakavyo. Wakamshika Khubaib, wakamfunga kitanzi shingoni, wanataka wamwachie. Khubaib akamwambia, subirini, najua nyote hapa ni makafiri na hayuko atakayepeleka salamu yangu kwa mtume, mtaniua na hamtomwambia kitu. Ngojeni kwanza nimsalimie Mtume Muhammad, baada ya kumsalimia mtaniua. Akasema wewe msalimie. Khubaib akainua mikono juu. Khubaib akainua mikono juu akamwomba Allah, akasema Allahumma la ara ahadan yuballighu rasulaka minni salama, Allahumma balligh rasulaka minni salama. Ewe Mola wangu, hakika makafiri wamenizunguka na sioni yeyote katika hawa atakayepeleka salamu yangu kwa mtume. Ewe Mola wangu, na kuomba mfikishie mtume salamu. Tukio linatendwa Maka, nabii yuko Madina, katikati ya masahaba, akaitikia wa alaikumus salama wa rahmatullahi wa barakatuh. Masahaba wakamuuliza, min aina ya Rasulullah, hii salamu inatoka kwa nani? Sisi hatuoni mtu hapa amekusalimu, ni Jibril aliyekusalimu. Nabii akasema sio Jibril. Ni Mikail? Qala la, sio Mikail. Ni nani? Akasema min akhikum Khusira Khubaib bin Khadij, ndugu yenu Khubaib ndiye ambaye amenisalimu. Hivi sasa Khubaib ameshikwa na Makuraishi, wanataka kumuua kwa ajili yao, ndiyo amemuomba Allah anifikishie salamu zake, na kweli nimezipata salamu zake, Khubaib amenisalimu. Sallu ala nabi. Tazama kiasi gani watu walivyojitoa kwa ajili ya mtume. Tazama kiasi gani watu, mtu ana sacrifice uhai wake kwa ajili ya mtume. Wewe unakaa ndani tu, kazi yako kukaa jikoni na mke wako tu, yaani mke wako akipita huku uko nyuma yake, akirudi huko nyuma yake, alafu watu wakisafiri wanakuja kumtangaza Allah, unaanza kuwasema. Unaweza?